Yaani nimeshawatafuta hawa, sijui wameenda wapi. Hawajui namna gani ambavyo wanaweza wakamuuzi mama mkwe, eh? Sijui wana akili timamu kweli hawa. Maana yaani hawa wamekutana, yaani ni vichwa viwili vya kumsumbua mama mkwe tu ili apate pressure. Na akipata pressure sijui itakuwaje jamani. Hey, yaani huyu Rose na Grace, yaani utasema mapacha, ni wasumbufu sijawahi kuona. Na mimi wanataka kuniharibia kwa mama mkwe. Ah, jamani. Hebu ngoja niendelee kuwatafuta. Mke mwenzangu, wacha nikwambie, leo mama mkwe atatutafuta, atatafuta, yani atabiringika nyumba nzima amaliza atutafuta sie. Kumbe sie twaenda saluni, twaenda kujiweka sopu ili waume zetu waweze kutupenda, eh? Twanukia vibaya, eh? Hebu tuangalie, yani twapoteza direction, utasema ndugu zetu zile ng'ombe, Lakini weye Rozi, wewe wanshangaza, unawezaje nyonya maziwa ya ng'ombe, eh? Wanyonya chuchu za ng'ombe, we wanyonyaje yale? Yale si mauchafu Rozi. Acha, utakuja umwa na hakuna wa kukutibu. Huyo mume wako mwenyewe wasema mume wako, lakini ule mume kivuli, wacha nikwambie. Nadhani Grace haunijui. Yaani nikichanganyikiwa, yaani naweza nikala Yesu, nikang'ata hata sikio la ng'ombe nikakata nikala. Oh, nijui mimi vizuri. Kunyonya tu zile chuchu za ng'ombe. Yaani nilizing'ata kidogo chui. Yule ng'ombe aliruka, alirusha ule mguu. Hehe. Nilitaka tu nimkomeshe mama mkwe. Nilitaka nimkomeshe mama mkwe. Au siku nyingine naliteremsha lile chuchu hapo chini. Alafu niangalie mama mkwe tutakamua nini? Tutakamua. Yaani huyu mama mkwe, hey, ananisumbua. Yaani ajui kwamba kichwa changu saa ikienda tiki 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 tiki, ni kwamba majira yanabadilika. Huyu mama mkwe, hey, ngoja leo nirudi nyumbani uone kitu ambacho nitakachomfanya. Yaani unafikiri, hey, yaani wewe acha tu kabisa. Jana nimekaa pale nikamwangalia yeye na ule mtoto wake wanakaa wanasogoa. Yaani asubuhi saa 6 na jioni wanasogoa wanasogoa. Huwezi amini jana nimelala chini. Yaani hapa ubavu wote haufanyi kazi. Yaani yule Bili amenishusha chini. Huwezi amini amenisukuma akanishusha chini. Nikafanyaje sasa? Nikalala pale chini. He? Nikavumilia. Unafikiri naondoka kwenye ile nyumba hata wanilaze kwenye kijiko? Yaani mie nakupenda, nakupenda kweli kweli. Yaani shikilia hapo hapo, uzi hapo hapo. Kwa sababu wewe ukiondoka waninyang'anya nguvu mie. Yaani nitashindwa kumfanyia chochote yule mama mkwe. Lakini tukiwa wawili tutampeleka, tutambaraguza, tutamtundisha kama kitenesi. Huyo Upendo hatuambii chochote. Twafanya yale ambayo tunayataka sie. Kwa sababu huyo Upendo kaka kama kizuka, sijui ndo msukule wa ile nyumba, kwa sababu nasikia aolewa siku nyingi. Adija aja apata mtashi aondoka zake. Pendo yupo. Yupo. Kadodeka vile vile ambavyo unamuona. Yaani na ule weusi wake, sijui kapigwa super glue, hata angai, nakwambia kazeeka, kazeeka. Hey, na bado. Au Grace, huyu mama mkwe ni hela zake ni za mapaka. Kwa sababu haiwezekani, yani kama ni hela za kawaida au ananyanyasa watu kiasi hichi. Wewe unaona wale watu wanaofanya kazi kule nyumbani, yani hata lapa la pili hawana, eh? Yani unaangalia hata uelewi. Alafu lile jumba ukiliangalia lilivyokuwa likubwa, eh? We Grace, hebu sema ukweli. Mama mkwe hajapeleka watu msukule kweli? Tufungue kila chumba tuangalie, usikute kuna watu wanakula pumba kule. Tukaja tukakaa pale tunashangaa shangaa, ukakuta na sisi ni zamu yetu ya kula pumba. Kwa sababu hao matajiri unaweza ukawaona hivi, ukashangaa kumbe kuna watu wamefungiwa ndani. Watu, yani unakuta katika nyumba ya tajiri moja kuna zezeta moja. Huyo zezeta ndo ambaye analeta pesa. Mimi nakwambia, tuwe makini Grace. Maana yule mama ninavyomuona akili yake sio nzuri. Sio nzuri hata kidogo. Yawezekana kweli, mie nitamchunguza. Tufungue kila chumba na tukikuta watu wala pumba tuwafungua. Bora wapoteze kila kitu. Haiwezekani. Yaani hawa watu, yaani wewe wanshangaza huyu mama mkwe. Basi jana na pasi nguo ya mume wangu kaja kaanza kusema oh, yatokea mistari mingi, wakati na pasi hata kuwa smart. Nikamuuliza mama mkwe, kama wewe wataka kweli awe smart, njoo ukae hapa mpasie huyo mtoto wako. Kwa sababu mie na pasi waniambia nimeongeza mstari nyingi, na wala hata sikuongeza mstari mmoja, nilipinda tu kidogo. Yaani mama mkwe anchosha, anchosha, amfika hapa. Mimi hayo mambo ya kumwingilia huyu sijui mama mkwe aje niingilie mimi, ete anakuja kuniambia mume wake sijui nini. Siku moja akaniambia eti ukola sijafua vizuri. Unajua nilimwambiaje? Mama, nenda una washing machine, nenda kafu. Alafu mama alivyokuwa na romba ile washing machine anatembea anafungua amelifungia pale. Alafu sisi tunasugua nguo na mikono. Yaani mimi nikajua tunakuja huku nakuja kupata raha, lakini kumbe ni matatizo matupu. Lakini bado usiondoki. Yaani mpaka nihakikishe huyu mama, yaani nimemtoa jasho la kwapa. Anafikiri ni rahisi rahisi tu anaweza akamuondoa mtu hivyo. Hey.
Twende tukatengeneze nywele mke mwenzangu. Nashukuru sana kwa kuiba hizo hela. Utanionyesha na mimi ni wapi ambapo anafichaga na mimi niwe naiba. Kwa sababu huyu mama hata hana jema, hana jema hata kidogo.
Niambie Sharifa, mtoto unang'aa, mtoto unavutia, mtoto ukinywa maji nayaona kwenye koo, eh? Yaani unanivutia, unameremeta, eh? Yaani nilivyokuona Sharifa mara ya kwanza kipindi kile, yaani nilichanganyikiwa Bili mimi. Sijui nilikuja kupotelea wapi, lakini leo hatimaye nimekupata tena. Nafurahi sana Sharifa kwa kuja katika maisha yangu. Nakupenda sana na Mungu akijalia nitakupeleka nyumbani kwetu. Nataka nioe yule mke wangu yule, si unajua tumeachana naye Adija. Kwa hiyo nataka nioe mtu mwingine, ndo wewe Sharifa. Sasa nataka uwe mke wangu.
Bili, unajua wewe mambo mengi sana na mambo hayo unajua kabisa mimi na wewe hatuendani kwa ajili ya hayo mambo mengi. Eh? Unajua mimi sipendi kupotezewa muda na unifanyie vitu ambavyo nasikia ulimfanyia Adija mamako alimginja nginja. Mimi masuala ya kusumbuana sumbuana na mama mkwe siwezi. Kwa hiyo Bili, kama unataka kweli unioe mimi Sharifa, nitafutie nyumba tukakae mimi na wewe, na uniambie unafanya kazi gani. Usitegemee ati mimi nafanya kazi alafu nije nikulishe wewe Bili, kwa sababu utapata shida eh? Au kama mama yako basi na baba yako wanaamua wanatupa nyumba, watupe nyumba mbali kidogo, ili mimi na wewe tuweze kukaa kwa amani.
Hilo halina shida, si unajua babangu ana pesa, babangu ana kampuni, babangu ana mali ngapi, eh? Alafu wewe unaogopaogopa. Hayo ni maneno ya watu tu. Huyo Adija yeye alipata mtashi mwingine akaamua kuondoka zake, akaniona kwamba mimi sina maana, basi akaondoka zake akaniacha mimi. Sikumwacha Adija, Adija ndo ambaye aliniacha mimi akakimbia, na alikuwa anaondoka wakati mwingine anakuja nyumbani saa 8 usiku. Wewe unaweza ukamvumilia mwanamke ambaye anakuja nyumbani saa 8 usiku wakati mimi sijui mahali alipotoka, mara kanunuliwa gari mpya, mara anakuja na zawadi. Wewe kama mwanaume, hebu vaa viatu vya mwanaume kama nilivyokuwa mimi. Wewe ungeweza kuvumilia kitu hicho? Kwa hiyo mimi nikamwambia ukweli, nikawa nimejitenga naye, akaamua kuondoka na talaka yake tayari nilishamtengenezea, nikapeleka nyumbani kwao. Kwa hiyo mimi na Adija hatuna mahusiano yoyote kwa sasa. Ndo maana nimekufuata Sharifa, mtoto mzuri, mtoto laini, tuweze kuzungumza mambo masuala ya ndoa, ama unasemaje?
Bili, nitarejea tena. Mimi sipendi kupelekeshwa na unanijua vizuri kabisa. Alafu sitaki kukaa nyumbani kwenu kwa sababu sitaki kukutana na mama mkwe mara kwa mara, kwa sababu naweza nikamkosea adabu, alafu we mwenyewe ukaja ukashangaa kwa nini nimemjibu mamako hivyo, kumbe yeye ndo ambaye amenifanya mimi nikajibu hivyo. So nitafutie nyumba tena, utafute sehemu nyingine na iwe ni nzuri. Sitaki nyumba uswahilini, nataka nyumba sehemu ambapo naweza nikakaa ni presentable. Eh? So unaenda unakaa nyumba unapita kona 250 hata kumwagizia dereva Uber unashindwa. Hiyo nyumba siitaki. Na mimi pia niko hivi, mimi napenda mahusiano yangu yawe kati yangu mimi na mume wangu, masuala ya wazazi pembeni na mbali. Kwa hiyo kama umekubaliana na masharti yangu, tunaweza tukaoana bila tabu yoyote.
Sharifa, mbona unaoga? Acha uoga bwana. Mimi mama yangu hana matatizo kiasi hicho, na yeye mwenyewe anataka kukuona yeye mwenyewe eh? Nimemwambia nina mpenzi anataka kukuona. Unafikiri angekuwa na shida angekuwa anahitaji kukuona? Alafu sikiliza nikwambie, kwa mara ya kwanza wakati tumeoana, utakaa pale nyumbani, alafu mi nitatafuta nyumba, sitaki tupange, nitajenga nyumba tukakae mimi na wewe nyumbani kwetu, tuenjoy, tule maisha yetu na familia yetu. Kwa hiyo hilo halina shaka kabisa, unajua kabisa mimi Bili naweza kulitekeleza. Usiwe na wasiwasi kabisa Sharifa.
Sawa basi, mimi sina shida kama wewe tayari umeshaafikiana na mimi, mimi sina shida. Mama yako nitamuona, hakuna tatizo. Lakini kitu kingine nilikuwa nimesahau, unatakiwa kabla haujaja nyumbani kwetu kuja kujitambulisha, sawa? Niwe nimefika nyumbani kwenu, nimezungumza na watu wa kwenu na nimewachunguza na nyinyi, msije mkaniletea matatizo baadaye. Umesikia Bili? Niulize ulize kama ni kweli hayo unayoniambia ni ya sahihi ama vipi.
Hakuna shida Sharifa, hakuna tatizo. Mimi si unaniona hapa muda na wakati wowote bwana, eh? Hakuna shida, karibu sana, muda na wakati wowote pale ni sawa sana nyumbani kwako. Nitakupeleka kwanza ukamwone mama yangu ili iwe rahisi wakati unapita kule, walinzi wawe rahisi kukufungulia. Sawa mrembo?
Sawa basi, hapo nimeafiki na nimefurahi. Pendo, Hawa wenzako wameenda wapi? Kwa sababu leo sijawasikia huku nyumbani kabisa, na wanavyojua kucheka vicheko vya ajabu, vicheko vya kimbarara, eh? Wameenda wapi? Eh? Usije ukaniambia wametoka, kwa sababu wale walinzi nitafukuza kila mmoja. Wameenda wapi na kwa nini hawajaaga? Eh? Nimeenda chumbani kwao sijakuta hata mmoja. Nimetoka nimeenda garden sijakuta hata mmoja. Hawa wameenda wapi? Wamekuaga ama wewe umewatuma? Kwa sababu watu ambao wana mamlaka hapa nyumbani ni watu wanne, ni mimi, ni Billy, ni wewe na baba Billy. Bas, hao wengine wote hawaruhusiwi mpaka wapite kwa hao watu wanne, na mimi nitapitisha kama mtu wa mwisho. Yaani mama, mimi hawa watu sijui hata wameenda wapi. Mimi mwenyewe nimeshawatafuta mpaka nimechoka. Halafu mama, kwa nini unawapa nafasi wanakuwa wanakupandisha presha mama yangu? Eh? Si uzungumze nao warudi majumbani kwao, kwani ni lazima wakae hapa? Au uzungumza na mabwana zao waweze kuwaonya, kwa sababu wanakuwa wanakukosea, alafu mimi nakuwa sipendi mama. Eh? Na naogopa kwamba wanaweza wakakuzuru ama wakakuwekea kitu chochote kibaya mama. Eh? Mama, hebu zungumza nao hawa, au tuwakalishe kikao kabisa na baba akiwemo, ili tuweze kuzungumza nao. Bwanangu, hamna haja kumwingiza kwenye haya matatizo ya hawa ngumbaru mbili, hawa takataka mbili. Eh? Hawa mimi nitawakomesha, nitawakomesha nakwambia. He, hawanijui vizuri. Nitawawekea dawa ya usingizi, niwaburute, niwaburute, waume zao watawakuta huko mitaaroni, kwa sababu sitaki ni kuwaona hapa. Wameshanipandisha kichaa. Yaani wananifanya mvi zinakuja kwa kasi, yaani mvi zinatetemeka na kusisimka kwa sababu yao. Hapana, siwezi kuwaruhusu, yaani siwezi kuruhusu iko kitendo kabisa, na hii ni mwisho.